Inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi. Hii imekuja wa ilahukum ilahun wahidun. Sasa sifa yake huyo ilahun wahidun yupo kwa sifa hizi zimeungana kidogo. Huyo ilahukum ilahun wahidun, Mola wenu ni Mola mmoja, yupo katika sifa hizi. Huyo alofanya yaliyomo katika sifa hizi ndo huyo Mungu wenu mmoja. Imewekwa pamoja kwa sababu inafuatana. Waliuliza kwamba kweli kuna Mungu alokuwa ilahun wahidun, sifa zake ni hizo, kama yupi huyo? Ndo ikateremka hii, huyo Mungu wenu mmoja aliyekuwa hana mshirika anostahiki kuabudiwa, tena mwingi wa rehma. Ufafanuzi wake ni aya hii: mbingu na ardhi, jahazi, kilichomo, watu, vitu. Hivyo ni dalili ya kwamba yuko alofanya hivyo, na huyo ndo ilahukum ilahun wahidun. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na uumbaji wa ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na mabadiliko ya usiku na mchana, walfulki allati tajri fil bahri, na jahazi au merikebu zinazopita katika bahari, vyombo vinavyopita katika bahari, kwa kila moja ina jina lake, tumeshazitaja, toka vyombo vidogo mpaka vyombo vikubwa, yote inaingia katika alfulk. Hata kitumbwi nacho kina maslahi kwa watu kwenda kutafuta samaki pale maji ya habahaba, nacho kina maslahi. Walfulki allati tajri fil bahri, na vyombo vya baharini ambavyo vinapita katika bahari. Hapo utasema na jahazi, sawa, na kijahazi kidogo, sawa. Alfulki hiyo, fulki ni ismul jami', ni jina lilokuwa limekusanya vijahazi vidogo vidogo na majahazi makubwa, yote yanaingia katika fulk, lakini kila moja ina jina lake. Kuna safina, kuna zauraq, kuna qurqur, kuna bakhira. Mabakhira hayo mameli makubwa makubwa, bawakhir inaitwa bawakhir au albakhira. Bakhira ni meli kubwa limepita hapo na makontena, lile linaitwa bakhira. Limepita jahazi kubwa kubwa limepakia, hilo inaitwa alfulk. Wote wanaingia katika ismul fulk. Walfulki allati tajri fi albahri bima yanfa'u an-nasa, na jahazi au merikebu au vyombo vya pwani vya baharini vyenye kupita kwenye maji kwa maslahi ya watu, bima yanfa'u an-nasa, kwa yale yanonufaisha watu. Wama anzala Allahu minas samai, na katika kule kuteremsha Mwenyezi Mungu aliyoteremsha katika mawingu, mimmain, katika maji, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Wabatha fiha min kulli dabbatin, akaeneza kila mnyama, kila kiumbe kikaenezwa katika ardhi. Watasrifi riyahi, na kuzivumisha pepo, sio pepo za akhira, huu pepo unaovuma. Kuna upepo wa kuvuma kwa maslahi na kuna upepo wa kuvuma kwa maangamizi. Hapa haukuja upepo wa maangamizi hapa. Upepo wa maangamizo pia umetajwa, uliopelekewa kina Adi. Kina Adi nalipelekewa upepo, lakini sio huu ule unaitwa rihul aqim, upepo uliokuwa hauna mazalio au hauzalishi. Wa fi adin idh arsalna alayhim ar-riha al-aqim, na kina Adi ambao tuliwapelekea upepo uliokuwa hauna faida ya kuzalisha. Upepo unazalisha, ukivuma huku mawingu yanapelekwa hivi, mvua inakuja pamoja na maua yanapata kuota, yanapita pollution hiyo alafu unakuja wa huku, mawingu yanapelekwa huku, tunapata faida fulani. Hizi ndio pepo zilizotajwa hapa, lakini pepo la kuangamiza hilo silo kwa hapa, lakini nalo linaingia takriban labda. Wa fi adin idh arsalna alaihim riha alaqim, na kina Adin tulipowapelekea upepo uliokuwa hauna faida ya kuzalisha, hauzalishi huo.
Ma tadharu min shay'in, upepo huo ulikuwa hauachi kitu. Huo upepo huo uliokuwa sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, uliwepesishwa ukavumishwa mamda masiku manane, masiku nyusiku saba, michana michana minane, wiki nzima, husuma mfululizo. Huo umeitwa katika surati Dhariyat rihal aqima, upepo uliokuwa hauzalishi, tasa. Alaqima ni tasa. Wa fi adin idh arsalna alaihim riha alaqim, na kina Adin tulipowapelekea upepo usiozalisha, upepo tasa. Ma tadharu min shay'in atat alaihi, haukuacha kitu chochote ulichopitiwa na mpepo huo, hakikubaki. Ndio ma tadharu min shay'in atat alaihi, haukubakisha kitu ambacho kilichopitiwa na upepo huo, illa ja'alathu karramim, ila kitu hicho hufanywa kama mfupa uliokatika katika. Ukipita kwenye mwembe matawi chini, ukipita kwenye bati mapaa hayapo, bati limeanguka kule na huo ndo upepo wa Adin, lakini waliangamizwa hiyo. Ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim, haupitiwi na kitu ila hicho kitu huvurugwa vurugwa, waweza kusema hivyo, kama mfupa uliokuwa umechanjwa chanjwa, umekatika katika. Huu si wa upepo huo. Wa tasrifi riyah, na kuzivumisha pepo zikaleta maslahi. Wanaokwenda baharini wakenda, wanaorudi wakarudi kwa umwanana kabisa. Hizi ndio pepo zilizotajwa hapa, na kubadilika kwa pepo zenye kuvuma. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ardh, na mawingu yaliyowepesishwa yakaleta hizo mvua baina ya mbingu na ardhi. Yote haya la ayatin, pana mazingatio makubwa kwa huyo wa ilahukum ilahun wahidu. Inarejea kwa aya ya nyuma, la ayatin, pana mazingatio makubwa liqaumin yaqiluna, kwa watu wenye akili, wenye kutumia akili. Wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, hali ya kuwa dalili hizi washaambiwa zipo, man yattakhidhu min duni llahi andadan, wenye kufanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu na wapenzi waabudiwa. Yuhibbunahum, wanawapenda hao misanamu, kahubbillahi, kama apendavyo Allah. Walladhina amanu, na wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wao wanavyopenda masanamu yao. Walau yara alladhina dhalamu, lau wangeona wale madhalim, wakati gani? Huko akhira, lau wangejua pia hao makafir, hao madhalim, idh yarauna aladhab, wakati watapoiona adhabu wangejua, wangefahamu anna alquwwata lillahi jamia, hapo ndo wangezinduka kwamba kweli nguvu zote ziko kwa Allah. Lakini wanajua wakati sio, wanajua tumeshafufuliwa, wakati wanapelekwa motoni, napelekwa wakati wameukosa wakujua, wajue hapa. Walau yara alladhina dhalamu, wanakumbushwa hapa hapa ulimwenguni, lau wangejua na wakaona wale madhalim, idh yarauna aladhab, zama watakapoiona hiyo adhabu, hapo wataelewa anna alquwwata lillahi jamia, kwamba kweli nguvu zote na uwezo uko kwa Allah. Na pia wa anna Allah shadidul adhab, na hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Lakini watajua wakati sio. Lakini hii wanakumbushwa hapa ulimwenguni, huko mnakokwenda huko kuna hichi, lao mtakapoiona hiyo adhabu, basi mutajua kwamba nguvu zote ziko kwa Allah, na mtajua kwamba adhabu kali iko kwa Allah.